Kilichotokea leo hapa ni mgogoro kati ya wananchi na maliasili. Maliasili wamekuwa wakiwanyanyasa wananchi, wanakuwa wakiwapiga, wakiwabaka, wakiwanyang'anya pesa zao, wakikutana, yani wanatanda kule barabarani, wanawanyang'anya pesa, wanawabaka, wanawapiga, hata watoto wanawaadhibu, ambacho ni kinyume cha utaratibu. Basi sisi wananchi wameamua kuandamana na kuweza kufanya tukio kama lililofanywa hapa leo. Basi tulikuwa tunaiomba serikali, nadhani serikali inatuona, inatusikia na tuombe tusikie. Tunaomba serikali tusaidie ili tuweze kuendelea na hali ya kawaida. Sisi tunahitaji amani katika kijiji chetu. Eneo hili linalogombaniwa na maliasili na wananchi ni eneo ambalo wananchi walikuwa wakilitumia miaka mingi, zaidi ya miaka 10, wakitumia, wakilima, wakipata mazao, wakipata chakula, lakini leo tunazuiliwa watu wasilime. Sasa zitakufa na njaa.
Ninasikitika sana hawa maliasili, tukienda kuvuna mazao yetu unapigwa, ukachume msusa unapigwa, ukiwa na basikeli unanyang'anywa, njoo hapa we mama, unaenda kufanya nini? Nami naenda shambani kuchimba viazi, lakini hawakuelewi, wanakunyang'anya basikeli. Hata we umechuma msusa na viazi, weka hapo, wanabeba. Wakishabeba ukakomboe kwa 100,000. Kama hauna 100,000 unaliacha libaskeli. Sasa hivi tunaomba serikali, tuko chini ya miguu yao. Kwa nini tunanyanyasika? Watu wote ni wakulima, hata serikali inatumia chakula. Kwa nini mnatutesa? Tulikuwa tunaomba mtusaidie serikali, kama serikali tunaomba ituachie shamba tulime. Huko kuna mihogo heka 6 za kwangu sijachimba, nitazitoa vipi? Waliniambia yaache, maana niliwauliza hivi, niwaulize swali, uliza huko nina mazao yangu, nina mihogo na viazi, kwa hiyo nitavitoaje? Inatakiwa yaache. Nani aliyokutuma kwenda kulima huko? Ni wajibu basi, haina shida. Ndio chanzo cha ajali niliyoisikia hii, ila tunaomba wapunguze hasira ya kwa inapiga wananchi na kupigwa. Mimi nilipigwa nikalishwa pilipili.
Mwaka huu sasa pamekuwa na utaratibu wa kukatiwa karatasi fulani, watu wagawe hekari moja. Zoezi hilo limeshafanyika. Cha ajabu ni kwamba sasa hao maliasili hao, mimi nadhani kwamba ni wahuni tu, kwa sababu moja, wanagawa mashamba ambao kulikuwa na watu wanalima ya kwao, yani wananchi na wanaolima kwamba wagonganishwe. Kesi ya kwanza hiyo. Jambo jingine, wahifadhi wa ng'ombe, wana ng'ombe tumeteswa sana mwaka huu. Ng'ombe zinakamatwa zikiwa mbali kwenye zizi. Wanadai watu kuanzia milioni 20, milioni 40, 800,000, 600,000. Pale leo Lwamgasa imekuwa watu wa maisha ya chini, hawana ng'ombe mpaka sasa hivi. Ni maeneo haya ya Lwamgasa. Jambo jingine sasa, watu wanapigwa kwa kuteswa sana, hasa akina mama wanapoenda kuchanja kuni, kufuata labda ka ugali, kufuata labda mihogo yao, wanapigwa na kunyanyaswa sana. Wengine mpaka na kupigwa majeraha.
Mimi kwa kweli nasikitika sana. Kilio changu nalia Mama Samia, tusikilize wana Lwamgasa, tupokee kilio chetu. Tunateseka kuhusu pori la Lwamgasa. Imekuwa ni changamoto kubwa hususan kwa watoto na wanawake. Wanawake wanadiriki kubakwa na vijana walioletwa maliasili. Atakayepita hapo usiku muda umeenda au anaenda kuchimba viazi ni shida. Tunaomba Mama Samia, hili pori tuachie tulime.